Ni nini ina happen?
Imagine Kiki ameenda ameanika Ana, ameanika mboro yangu, amekuanika wewe, ameanika Nancy na kila mtu, hizo picha zote zenye ulikuwa nazo.
Hmm?
Ameweka Telegram na zingine zinaonyeshana huko online.
Sasa nifanye aje?
Hakuna kitu na sijui akaunti yangu imefanyika nini, mbona siwezi panda kwa live yako? Nimeblokiwa ama akaunti yangu imechukuliwa ama imefanyiwa nini sijui. Anasema mimi ndio nimeanika watu, usilie baby.
Saa hizi ni nini sister yangu mwenyewe ananifanyia? Sister yangu mwenye amenizaa babe, hizi ni gani? Ah?
Sangu weka. Nikamwambia Sangu unaweza weka uweke kila mtu, I don't give a fuck. Nikamwambia lakini
Now, pole sana. Leo utanikubali nikukatize kwa sababu there's something we want to hear na bado tusikie. Hizi video zilitoka wapi?
Videos ziliibwa kutoka kwa simu yangu. Hizo videos zote na
Zilifika aje kwa simu yako?
Kwa simu yangu. Si hizo videos zilikuwa kwa my photos. Unaona zilikuwa kwa my photos.
Zilifika aje kwa photos? Video za mwanamke akiwa uchi zilifika aje kwa photos?
Hizo sasa hizo za Giro ama za nani?
Za Gilo, tuanze za Gilo.
Sagiro nilikuwa tumezirecord zenye zingine alinitumia Giro alinitumia hizo zenye unaona hizo zenye amepiga akiwa amepost alikuwa amenitumia. Zingine tukifanya mambo yetu tunachirecord. Anaweza ni record ni mrecord, it's my wife.
Yeah, because kwa sababu I can show a screenshot ya vidole vyako kwa moja kati ya hizo video.
Hmm? Yeah, 'cause
You are the one who was recording the videos.
some of the videos yeye ndiye amerekodi, zingine mimi ndio nimerekodi, zingine yeye ndiye amenitumia kwa sababu yeye ndiye kuna zenye hapo unaona they have nothing to do, hizo zenye amepost hapo alipiga akanitumia. She's my wife, she can send me kwa simu yangu. Hakuna shida nikitumiwa na my wife nude photos.
So the origin of all these videos ni simu yako.
The origin of all the videos zilitoka zote kwa simu yangu.
Okay, so wakati ulikuwa unapigana na sister Jilo na Jilo, uliwatumia screenshot za uchi za Jilo as a way of blackmail.
Yeah, as a way of blackmail to tell her. Wewe wacha nikwambie kwanza, wewe nimekutumia hata hizo evidence wewe unafaa kuonyeshana hapa. You can clear issue.
Niko nazo zote, hakuna kitu hizo uchi nini, hakuna kitu sina.
Mimi hizo uchi hizo sitaki kujua zenye uko nazo kwa
We guys, hii ilikaa ni kama vitibi, but let me tell you, he ni ukweli. We Jehovah guy, hii dunia sasa mahali imefika, I don't know what to say guys. I hope mmeona hizo video, na kama hujaziona nitakutumia hizo video, nitakupatia namba and I'll give you the videos juu we zishaenda viral. Mi si mimi nitakuwa wa kwanza kuzishare, na kama zimetoka kwa mikono ya wenyewe hey. We guys, mmeona Hannah Benta venye anafanya? Wai kaa ukafikiria, yani ama ukaangalia mtu anakaa very innocent, but kitu yenye nimeona mimi sasa, nitakuwa tu naona watu kwa mtandao naenda zangu, like sitawahi feel mercy for someone. Like nimekuwa nikifeel mercy for Hannah Benta venye alipata mimba, venye amekuwa peke yake all that journey until this time yenye wamesema watafanya co-parenting, but kumbe wote ni wakora. Captain Samir ni mkora mkubwa. Huyo mwanaume amejaza video za wanawake kama wako uchi, yani wananyonga, anawarecord, anaweka hizo video. And guys, for me saizi nafikiria iko na uwezekano mkubwa sana that huu mwanaume, acha hao wenye wanaonekana kwa mtandao, hata na wanawake wengine huwa ana communicate nao na anawapatia pesa, alafu anawarecord na zile video anauza. Mnasikianga anajitanga captain. Watu wangu, unaweza fikiria ni captain mwenye ako na jina, kumbe captain ni captain wa wanawake, eh? Anaita wanawake, anawaweka kwa pamoja, anawaambia you know what, mimi nataka tu record video tukue wote pamoja, mm? Guys, unaona sasa hii video yenye Hannah Benta wako pale wanarabana na this girl anaitwa Nancy. Nancy ni ex wa Captain Samir na ndio mwanamke wa kwanza sisi tulimjua Captain Samir na yeye kwa mtandao. Alafu sasa kutoka hapo Nancy wakakosana na Captain Samir juu Captain Samir alikuwa anataka Hannah Benta. So akawapatanisha ama akawakutanisha wote wawili. The moment aliwakutanisha, That time ndio hizo video zenye zimeleak zilikuwa recorded. Hannah Benta walikuwa hapa Kenya na Nairobi by the way, na Nancy. Ilikuwa time ya birthday ya Nancy. So Captain Samira wakawakutanisha na yeye yuko majuu. So akiwa majuu anawaambia, si have fun mkiwa wawili. Unaona nyinyi wawili ni wanawake wangu. So Hannah Benta ni kama ni kariri watu wangu juu venye kameramba hiyo kitu, yani hata unaweza tapika. Yani mwanamke, huyu mwanamke ako na roho, let me tell you. And saizi ndio nimekuja kurealize, yani ile like uchungu yenye mtu kama Githaiga alikuwa anasikia akimuuliza, Hannah Benta, unawezaje, mama yako anawezaje kutukanwa alafu uanze kusema ati utarudiana na mtu juu ya child support? Kwani wewe mwenyewe huwezi jisupport? Au watu wote wenye wako kwa mtandao wanakusupport. Huyu mtu alitukana mamako akamdhalilisha, okay? And saa hizi umerudiana na yeye. But hatukujua itakuja kuhappen hivi. Na ukweli wa mambo, like unajua mimi huwa naona huyu mwanaume anadharau wanawake, but sijawahi fikiria ni namna hiyo. Sasa hiyo ndio madharau yenye amefanya kubwa. Au wanawake wote saa hizi video zao ziko viral. Guys, endeni tu muone hiyo video ya Hannah Benta and you will be like, mambo ya wanaume wa mtandao achana nao. Because kama hiyo ndio kudhalilishwa, hiyo nayo ni mbaya. Mtu mwenye amekuzalia umekubali mpaka video zake za uchi ziende viral. Mtu mwenye ako na mtoto wako. Guys, na Gikuyu kwetu na Kikuyu huwa tunasema giki ni kihii. For sure, giki ni kihii. Ni mtu mwenye hana akili. I'm sorry to say so, but huyu ni mtu mwenye hana akili, ni mtu mwenye hana adabu, ni mtu mwenye hana heshima hata kidogo. Hizo video zote anarekodi wa wanawake kwa nini? Why did he share the video na huyu msichana? Na huyu msichana naye ni kubafu ya mtu, takataka ya mtu. Anaonyeshwa anaenda kupelekea sistake. Naye sistake ni yule saizi hata ashachoka na huyu msichana, anachukua zile video alafu anaziweka kwa mtandao. Guys, ni mbaya, ni mbaya, but ni aibu kubwa, aibu kubwa sana. Sasa guys, kinembe ya Hannah Benta iko online, lakini sasa yake sasa ni baya kabisa juu saizi tushajua kuwa Hannah Benta anakuanga lesbian ile wa ukweli, Ni ka lesbian lakini kanakuanga kamejificha, but leo imejulikana kabisa. Actually guys, unaona ile story ingine ilikuanga hapa kwa mtandao ya Nancy, ya Hannah Benta na Sabrina na wale wasichana wengine wawili. Kila mtu alikuwa anafikiria ni mchezo, but hao wanawake wote wanne walilala na huyu mwanaume at the same time. Imagine, na yeye huyu mwanaume yeye anajua chenye anafanya. Yeye ako kwa biashara, ako boka, anawatumia, ha? Amewatumia ya kutosha, ana earn those videos. Ha? Saa hizi sasa niambie hiyo ni aibu gani? Lakini hata kama ni aibu, hao wanawake sasa si wako na fame. Hakuna kitu wanakosa. Mtu kama Hannah Benta hata saizi akiingia pale aseme tap tap the screen, share the live, send gift, atatumiwa, watu bado watamtumia. Mimi sijui watu wanakuanga aje, watu bado watamtumia. Lakini siku itafika tu. Jue guys, it's very sad. Very very sad. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache, acheni tuachane na hiyo. See you in the next video. Bye bye. Take care.